Naam, kwingineko ni kwamba serikali imetoa zaidi ya shilingi bilioni 3.5 kwa malipo ya wale walionufaika na mpango wa Inua Jamii unaolenga Wakenya 1,758,735.
Na kila mmoja anatarajiwa kupokea shilingi 2,000 ikiwa na malimbikizo ya mwezi Disemba mwaka 2024.
Wakati huo Wizara ya Leba imetangaza kuanzisha M-Pesa kupitia mfumo wa eCitizen kama njia mpya ya malipo ya mpango huo, ukinuia kurahisisha utoaji wa huduma hasa kwa wale walio katika maeneo ya mashinani.
Wanaonufaika na mpango wa Inua Jamii sasa wana sababu ya kutabasamu baada ya serikali kutangaza kutoa zaidi ya shilingi bilioni 3.5 kwa ajili ya marupurupu yao ya mwezi Disemba mwaka jana. Katika taarifa ya Jumatano, Wizara ya Leba na Maslahi ya Kijamii ilibainisha kuwa pesa hizo zimetengewa kunufaisha Wakenya zaidi ya milioni 1.7 waliojiandikisha katika mpango huo, huku kila mmoja akipokea shilingi 2,000 kwa mwezi uliopita. Aidha, wizara hiyo imetangaza kuanzisha majaribio ya mfumo wa ulipaji kwa kutumia M-Pesa kupitia mtandao wa eCitizen. Mpango huo wa majaribio kwa sasa unatekelezwa katika maeneo mbalimbali zikiwemo kaunti za Murang'a na Marsabit. Walengwa wote wa mpango huo kote nchini watapokea malipo yao kupitia mfumo wa M-Pesa kuanzia mwezi wa Januari mwaka 2025. Hata hivyo, kwa malipo ya Disemba mwaka 2024, wanaonufaika katika kaunti ambapo mfumo huo mpya wa majaribio hujafika wataendelea kupata marupurupu yao kupitia benki sita zilizo na mkataba. John Kahiro, Darubini.